Hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, mwenyekiti wetu wa mkoa na viongozi mbalimbali mlioko hapa, na ndugu wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi nitaongea kifupi sana kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani umeona vijana ambao chama kimewateua kugombea nafasi mbalimbali hasa katika ubunge wanavyotema cheche. Kwa hakika mmetuletea timu nzuri sana. Nina hakika tungekuwa na nafasi ya kuwasimamisha hata wawakilishi wachache wa udiwani, nao wangetema cheche hivyo hivyo. CCM hoye! Niseme vitu viwili kuhusu Mama Samia. Vyote vimesemwa, hata hivi vimesemwa, lakini niseme Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye upeo wa mbali sana. Mama Samia katika kipindi chake cha miaka 4 akasema hawezi kuangalia miaka 4 tu iliyoko mbele yake au miaka 9 itakayokuwepo mbele yake, aende mbele zaidi. Akatengeneza dira ya maendeleo ya taifa. CCM hoye! Dira ina miaka 25. Mama Samia ana uhakika miaka 25 yeye hatakuwa rais, lakini akasema lazima nitengeneze barabara ambayo leo mimi nataka miaka 25 ijayo Tanzania iwe wapi. Upembuzi yakinifu amekwisha maliza. Anaomba miaka 5 ili hiyo barabara ya miaka 25 ijayo angalau akang'oe visiki, akang'oe majabali, akang'oe miamba, ili watakao kuja kazi yao sasa ni kunyoosha hiyo barabara ifike ambapo Mama Samia amedhamiria Tanzania iwe miaka 25 ijayo. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! La pili ni uvumilivu. Huyu mama ni mvumilivu sana. Nyewe ni mashahidi, wanamsema sema kwa mengi, lakini Mheshimiwa Dr. Samia, nikwambie, anayepigwa vita sio Samia, anayepigwa vita ni CCM. Wanaokichukia chama hiki hasa kutoka nje ya nchi, miaka yote wametamani sana CCM ianguke. Mwalimu Nyerere amesemwa, marehemu Mwalimu Nyerere amesemwa, marehemu rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi amesemwa, marehemu Mkapa amesemwa, Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesemwa, marehemu Magufuli amesemwa. Kwa hiyo kinachotafutwa, mimi nakwambia wala isikukatishe tamaa, badala yake ikupe nguvu. Kinachotafutwa ni CCM kuanguka. Sasa wanakuta hii CCM haitikisiki, basi wanaamua kuhamia kwa mgombea. Lakini nakwambia hao na kusifu sana, maana hujamjibu hata mmoja. Hao sisi wa Tanzania tutawajibu tarehe 29. CCM hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukaangusha chama chetu na mgombea wetu. Naomba kura zote tupige CCM, Samia, wabunge wetu na madiwani wetu, ili wapate majibu yao. Wanyamaze, wanyamaze, miaka 5 ijayo wataanza kupiga kelele tena. CCM hoye! Mheshimiwa, Chama kilituteua sisi kuwa waratibu wa kampeni ya uchaguzi kanda ya kaskazini, mimi na mwenzangu Namelok Edward Sokoine. Tumeshirikiana na kamati za siasa za wilaya, tumeshirikiana na kamati za siasa za mkoa, za mikoa, na bila shaka utakubali kwamba kazi imefanyika. Lakini kama kuna maeneo yameonyesha maupungufu, tunaomba utusamehe, lakini tutayarekebisha. Na kuahidi kwamba ziara yako imetupa nguvu mpya, imetupa chaji mpya, kwa sababu kuondoka wewe, sisi sasa ndio kampeni ya kutafuta kura inaanza. Tulikozunguka kote, Mheshimiwa, hawa watu wako wametuahidi katika mikoa hii mitatu kwamba tutakupa kura, watakupa kura isiyopungua, wamesema 90%. Sisi tukasema hili linawezekana kweli? Tukasema tupeni basi hata 85. Wakasema nyinyi mnataka kutushusha. Kwa hiyo Mheshimiwa, nataka kukuhakikishia kwamba hawa watu wamekuahidi 90%. Lakini sisi tunasema ikishuka 85 usituchape viboko, lakini tutajitahidi isipungue 90%. Kwa hiyo ndugu mgombea wetu wa nafasi ya urais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umetupa nguvu mpya, umetupa tufanye kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu watu wameonyesha wanakupenda na kuhakikishia hata pale tulipopita kuna maeneo yalikuwa na shida shida. Kitu cha kwanza walichokuwa wanatuambia, wanasema japo kuna shida hapa, kura za Samia hazina shida. Wanasema hili tatizo linaweza likaathiri kura za mbunge au za diwani, lakini kura za Samia wanasema wala msitie shaka. Lakini nataka kukuhakikishia tutaenda kupitia kila mahali kuhakikisha kura zako zinazidi kupanda na sio kupungua. CCM oye! Jamani, nimewasilisha ujumbe wenu wao hapana? Tutampigia wote kura Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge wetu na madiwani wetu. Basi Mheshimiwa, mimi nimalizikie hapa, lakini kwa sababu unatoka sasa kwenye kanda yetu, tukutakie kila laheri, tukutakie safari njema. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu na afya. Na kwa kweli tangu umeanza kampeni, mimi nilikuwa nafikiri tutakuona umechoka hivi na nini, lakini kila siku unazidi kuwa mpya. Mungu azidi kukupa nguvu. CCM hoye! Asanteni sana.
Manyara hoye! Billnass.